Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha vijana wetu hawa ambao wamekaa hapa miaka miwili kufikia hatima ya mafunzo yao. Naomba mjishangilie wenyewe kwanza. Nimshukuru sana pia Mwenyezi Mungu kwa ndugu zangu hawa wa Masafa ambao nao wamemaliza miezi yao hii mitatu kwa kupata ujuzi wa maeneo mbalimbali ambayo yatawasaidia wao binafsi, lakini pia yatalisaidia taifa kwenye shughuli zetu zote za kiuchumi. Tujishangilie pia.
Vijana ni wasihi sana, hasa graduate. Msiseme tu mimi na degree na masters, haya certificate yatanisaidia nini? Hapana. Chukueni mafunzo haya ya muda mfupi. Mafunzo haya ndio yatakayoweza ninyi kwa kuamua kiuchumi binafsi. Hata mimi mnaoniona hapa na ukurugenzi wangu wote, lakini mafunzo haya yameweza kunisaidia sana kuendeleza ufugaji wangu na mashamba yangu ya bustani. Kwa hiyo niwasihi sana vijana, usijione kwamba wewe umegraduate kwamba ndio umemaliza. Hapana. Hii ni grant, hutoi chochote. Fedha hizi ni ruzuku. Unachotakiwa wewe kuji-enroll kwenye taasisi husika na kuweza kupata haya mafunzo.
Taasisi ya OYABI imenikuta mtaani, ikanichukua ikanipeleka katika ofisi zao Kibaha Mwendapole na kupata mafunzo, kisha nikaenda hospitali ya Tumbi Kibaha kliniki na kuanza kupata huduma. Huduma tunayopata pale kwa muda wa miaka miwili. At least miaka miwili ndiyo uweza kidogo kutoa yale madonda ambayo yapo katika ubongo, kujisikia kwamba una hamu tena ya kuweza kuvuta tena madawa. At least ukikaa zaidi ndio unazidi kupata ukomavu zaidi, kuzidi kuyasahau yale madawa. Na mpaka sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko vizuri.
Chuo kimetusaidia kwa kiasi kikubwa kupata ujuzi wa kutosha ambao utatusaidia kujiajiri, kuajiriwa na pia hata kuajiri wengine ili kupambana na umaskini na kujikwamua na uchumi. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa kutuwezesha mradi huu ambao umetunufaisha kwa kupata ujuzi mbalimbali.